Bwana, mimi kwa majina naitwa Papi Saleh Pisco. Mimi ni mwigizaji ambaye niweza kujitambulisha kitambo sana, nilicheza movie nyingi sana hapo. Najua kimataifa najulikana kuwa mimi ni mtu gani, na pia ningependa kuwatambulisha ndugu zangu mashabiki pamoja na waigizaji wenzangu. Nimetimba kabisa katika kambi ya Nyarugusu, nipo rasmi tena kwa ajili ya kazi ambazo tunaweza kuja kuzifanya hapa nyumbani, nikiwemo na ndugu yangu aitwayo Frank mwigizaji Mubembe, niko naye hapa toka DRC Congo. Tunakuja kambini Nyarugusu kuja kutambulisha kazi zetu na mambo ambayo tuliweza kuiandaa kwa muda mrefu sana. Asante sana.
Ye bana, hii hapa ni ile time yetu ya moja moja bana, uko nami mtangazaji wako Kudra Makamara akiwepo GR Brand. Labda brother, ungekuwa na vitu ambavyo labda upendeleaje ukiwepo kwenye kazi yako ya movie.
Kuna baadhi ya mambo ambayo mimi siyatakai kwenye kazi yangu ya movie. Haswa nikiwa nipo kwenye shooting sipendagi usumbufu. Bora nisumbuliwe na mtu ambaye ananitizama tofauti na mwigizaji mwenzangu. Nikiwa niko na direct mtu, sitaki yule mtu ambaye ananidirect kuzidi kunisumbua. Hayo mambo siyatakagi kiukweli. Kama itatokeaga siku moja au kama mwigizaji wangu nikakutambulisha kwenye kazi, sasa ukakaa wewe ndo kunisumbua, hapo tutakorofishana. Tutakorofishana kikweli.
Labda kuna tukio ambalo ulishaga kutokea kwenye maisha yako mpaka kwa sasa hujasahau.
Kuna tukio moja ambalo mimi siwezi nikalisahau. Ilitokeaga siku moja niko na shuti haswa hapa nyumbani DRC. Niko na shuti movie afu ni clip ambayo inahitaji ukimya. Sasa akaja kutokea kati ya wasanii ambao mimi nawaandaa ambao wanatakiwa kucheza na userious, akatokea msanii fulani akaja kuvuruga hiyo scene kwa kusema bwana director hutaki kufanya vile nini. Kitu kile kilinisumbuaga sana.
Kusumbua sana.
Sana mpaka sasa hivi siwezi nikakisahau. Siwezi nikakisahau kabisa maishani mwangu.
Labda pengine kwenye movie kuna baadhi ya movie ambazo ushagandaa ila kwa sasa hivi hazijakamilika, bado unaendelea kuzipangilia.
Sasa hivi mimi na movie zaidi ya 7 ambazo nimeshaziandaa hazijaweza kukamilika, lakini kati ya hizo 7 kuna 3 zimeshakamilika, lakini 4 bado kabisa hazijakaa kwenye usawa, lakini zinazidi kusonga mbele. Naweza nikazimaliza kwa siku 2-3 nikikaa chini.
Upo single au una mke?
Mimi nina mke sasa hivi nina watoto watatu.
Una mke, una watoto wangapi? Labda mtoto wako wa kwanza umempa jina gani vile?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa kwa jina la Mary Marie.
Kwa nini Marie?
Kwani Marie ni jina la shangazi yangu, ila sikujua kusudi la shangazi yangu kupewa hilo jina la Marie, lakini nilimpa hilo jina kwa sababu ni jina la shangazi yangu.
Kwa sababu ni jina la shangazi yako.
Ndiyo.
Unampenda sana shangazi yako.
Nampenda sana shangazi yangu Marie.
Labda ni movie ipi ambayo wewe ushagawahi kuiona ukatamani sana historia ya ile movie na wewe ukatamani kuandika story kama na ile pale?
Kiukweli movie ambayo napenda nifanye haswa, movie ambayo iliniingia sana ni movie ambayo inaitwa Miomo.
Miomo.
Hiyo movie ni movie nzuri sana ambayo imeniingia kabisa na ikanigusa kabisa kwenye tasmiri yangu ya sanaa. Miomo ni movie nzuri sana ambayo iliweza kuandaa ndugu yangu Talinge. Ni movie nzuri sana.
Labda kwenye maisha yako ni utani upi waga upendi?
Bana, mimi utani ule ukishalewa unanikuta mimi nipo zangu sana, nimetulia, nipo kwenye stress, nafikiria mambo ya maisha, ukaja kunisumbua hayo mambo, mimi siyatakagi.
Ni wanawake wa aina ipi waga unawapendelea sana?
Mimi kiukweli mimi sipendeleagi wanawake wa aina swali ngumu hilo. Swali ngumu. Lakini asilimia mimi sipendagi wanawake vibonge.
Wanawake vibonge.
Mimi siwapendeleagi.
Kwa nini uwapendi?
Kikweli wale ni wasumbufu sana, unakuta yani wana usumbufu wao fulani, mimi wale siwapendeleagi.
Unapenda vimbao mbao hivi, eh?
Mimi napenda wanawake wa kadiri.
Wanawake wakadili.
Kibonge asiwe kibonge, mgonde asiwe mgonde.
Labda kuna ex wako ambaye mshagawahi kuachana ila kwa sasa hivi bado una hisia naye. Una zile chembe za hisia bado zipo.
Mwanamke nikishachana naye kabisa hata chembe za hisia zingiage. Zingiage kikweli.
Ni kitu gani unachokiwaza kwenye maisha yako ya movie kwa sasa hivi?
Kikweli mimi ninachofikiria sasa hivi, mimi napenda niwe na brand kubwa, nijulikane kabisa zaidi ya waigizaji ambao wanajulikana hapa. Niwe juu yao zaidi.
Labda kwa vile ambavyo umefika maeneo hapa kwetu, ni mwanasanaa yupi au mwanamuziki, tukienda kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa movie, ni yupi ambaye unamuona huyu yupo sawa sana?
Bana, mimi kiupande wa muziki mimi namkubali sana ndugu yangu Fayaneo.
Maeneo.
Namkubali sana ule dogo.
Labda nakuvutia kivipi vile?
Ule dogo kabisa ananivutia kabisa katika hisia zake za kuimba. Kuna idea zake nikiwa kwenye studio akisaidia wale waimbaji wenzangu wale si sanaa, ni wenzangu si wenzangu wale wakiwa anaingiza kwenye clip zao anasaidia, bado nataka hapo ingize ya. Fayaneo akigusa pale unakuta kabisa kila mtu anakubali yes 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 yes. Yaani mambo yake yanaga kipingamizi.
Ni mikakati ipi ambayo labda pengine umekuta imepangwa kwenye sanaa hapa kwetu wewe hujaipenda kabisa?
Kabisa katika mikakati ya sanaa hapa kambini Nyarugusu sijaingilia kibinafsi.
Hujaingilia
Yani sijajua kama ni mikakati ipi kikweli, mimi sijajua mikakati ya sanaa hapa.
Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera akiwepo GR Brand. Eh bana, ni kwenye ile chama yetu moja moja. Eh bana, hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata upload zetu tunazo upload kila siku. Eh bana, fanya kusubscribe channel hii hapa. Eh bana, hiki ni Kizazi Jeuri Mbavu TV. Tumeishia hapa kwa leo.